Ruba kalimatin tadau diyara balaqia, pengine ulimi hata majumba mafukara, uko na majumba yamefukarika kwa sababu ya ulimi. Kwa sababu hiyo sisi wenye ulimi tuutunge. Waswali kwamba ulimi hauna mfupa, wataka udhibiti sana. Ulimi wako fanya mambo ya kheri, ulimi wako mtaje Mwenyezi Mungu, usiropokwe na pengine utajibishwa jambo maisha yako. Amenijibisha jambo le, sina namna ya kuitetea kwa sababu ya ulimi. Ndio walisana washafataini, miomo ndio kuhifadhi ulimi na ndio itoa sauti. Na wewe binadamu Mwenyezi Mungu amekujalia sauti yako hutoka kwa harufu, sauti yako hutoka kwa harufu yakaeleweka maneno. Ng'ombe hutoa sauti, mbuzi hutoa sauti, lakini hayana harufu, hatuelewi. Na mwenye harufu haelewi nenalo, kasuku. Kasuku inenea tu, umwambialo hunena. Kasuku ukimfundisha kitu atakinena kile kile. Hata kuna bwana mmoja mjanja sana alikuwa kumuuza kasuku sokoni. Kama mimi namuuza kasuku, kasuku huyu tuhsinu alarabiyata, ayuwa kuzungumza lugha ya Kiarabu, alfusha tena fasaha. Kasuku ayuwa kuzungumza Kiarabu fasaha. Bas ule bwana akaenda akamwambia, hal tuhsinina alarabiyata ya baba kaka? La shaka fi. Kweli ile analojibisha ajibisha kiilmu. Kamnunua ule bwana, kenda nyumbani, hal tuhibu albisbasa? La shaka fi. Kula mulzalo? La shaka fi. Kumbe ayuwa la shaka fihi tu peke yake. Alfursha la shaka fihi tu. Hapa hufanana na kisa cha bwana mmoja, kijana chake alikuwa shekhe mkubwa sana. Baba ni jahili daraja mwisho, na kijana amekwenda mahala amesikia amefana sana, watu mheshimu shekhe shekhe shekhe. Ule baba kama kijana changu heshimiwa namna ile, je mimi mwenyewe? Kumbe jahili murakab. Akenda basi, badala ya kwenda kuchukua zitabu zikubwa zikubwa zile, kachukua sanduku mawili ya zitabu, aenda kumtembelea mwana. Mwana alipoingia akaanza kusungonyeka, la haula wala quwwata illa billah. Baba amekuwa na zitabu za nini? Atafanya nini? Akamwambia, baba, kwa hisani yako jana zangu amesoma hapa, wasikuuliza swala ukajibisha utaniangusha mimi. Wakuulizalo mwambie fihi khilafu, wakuulizalo mwambie fihi khilafu. Basi kaenda kijana mmoja akamwambia, babake shekhe, takuuliza Mungu ni wangapi? Kaambia fihi khilafu. Mungu ni wangapi? Fihi khilafu. Kaambia kamuulizeni kijana changu kwa masala yake. Apouliza kijana kamba naam, Waislamu na Mungu ni moya, Wakristo na Mungu ni watatu, Baniano na Mungu ni wengi, nani? Hukumuuliza Mungu katika dini gani? Kweli. Mwingine kamuuliza mtume wa haki ni nani? Kaambia fihi khilafu. Kwa nini? Kaambia Uislamu ni Muhammad, Wakristo kwamba ni Nabii Isa, wale kila mtu kama mtume wake ni wa haki. Ule mwakambia furudhul wudhui ngapi? Kamba fihi khilafu. Kule walizwala fihi khilafu. Kijana mwili ya babake usiku saa 7, kamba baba, tumaliza swala mpaka kwa Mungu mpaka kwa mtume, si swala za mbele nane, naomba usafiri sasa yao au utaniaibisha. Kafungia safari babake usiku saa 7 akatoka. Asubuhi amekuja babake shekhe uko wapi? Amepata dharura ameondoka. Fi khilaf, basi fi khilaf. Kwa sababu hiyo ulimi, tahadhari na ulimi wako, na hukumaliza. Waweza kumaliza ulimi wewe, na ulimi wako utumie kwenye kheri. Toa khutba, somesha madarasa,